Na makusudio ya kuumbwa kwetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ufaulu ni kwa wale watakaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuko kabisa katika mwisho wa Ramadhani, tuko katika masiku ya mwisho. Leo ni tarehe 28, manake imebakia siku moja au mbili tunamaliza masiku haya ambayo yalihesabika au yalitambulika kuwa ni masiku machache kwa watu ambao walikuwa wana himma, wanaachwa bado wana hamu, wanaachwa bado wanatamani Ramadhani ingeendelea. Lakini kinyume chake wapo watu ambao waliona kama wametiwa jela, wanaona sasa uhuru unakuja, wanaachiwa huru waweze kurudi katika mambo yao yale ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika kipindi hichi ni masiku yaliyobaki machache, mawili au siku moja, lakini ni fursa. Kama kuna mambo ambayo hujayafanya, unao uwezo wa kuyafanya. Ni fursa ambayo bado unayo. Vitu vinazingatiwa sana mwisho. Unaweza ukaanza vizuri ukahitimisha vibaya, huwezi kuhesabika. Lakini unaweza kuanza vibaya ukahitimisha vizuri ukahesabika kwamba wewe ni katika washindi. Siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekusudia kuzungumzia anil istiqama. Nini maana ya istiqama? Na tutaona pia natija ya istiqama, matokeo ya istiqama. Hakuna kitu ambacho ni muhimu katika maisha ya mwanadamu kama kuwa na istiqama katika dini, kuwa na istiqama katika kumwabudu Mola wake, kuwa na istiqama katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun abdan rabbaniyan wala takun abdan shahariyan ramadaniyan shaabaniyan. Kuwa ni mja wa Allah mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mja mwenye kuabudu mwezi, usiwe ni mja mwenye kuabudu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban. Ndugu yangu Muislamu, mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiyo ambaye anasema wa'budi rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujie yaqin, mpaka yakujie mauti. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na enyi mlioamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na msije mkafa ila mfe hali ya kuwa ninyi ni Waislamu. Yani kama umeona kwamba ni dalili za kufa, na kama unajua wewe utakufa lini, basi ukijua kwamba utakufa siku fulani, basi kuwa Muislamu. Lakini kama haujui siku yako ya kufa, basi ni wakati wote unatakiwa kuishi maisha ya Kiislamu. Wema waliotangulia Wametafsiri maana mbalimbali kuhusiana na istiqama katika istilahi ya kisheria. Wanasema al-istiqama hiya alwafa'u bil'uhudi kulliha, istiqama ni kutekeleza ahadi zote, ahadi ambazo umezichukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba wewe utakuwa ni mtiifu, utafanya yale uliyoamrishwa, utaacha yale uliyokatazwa, ni kutekeleza hizi ahadi zote. Wa mulazamatu siratul mustaqim, na kulazimiana na njia iliyonyooka. Biriayati hadi tawassuti, kwa kuchunga mipaka ya kati na kati, mipaka ya uadilifu. Fi kulli lumuri, katika mambo yote uwe mwadilifu. Minataami washarabi walibasi, miongoni mwa mambo hayo ni chakula unachokula wewe, uwe mwadilifu katika kula kwako. Vitu unavyokunywa uwe mwadilifu katika vinywaji. Leo watu wanakula bila utaratibu, bila mpangilio, kisa kwa sababu amechuma, kwa sababu ameitafuta, kwa sababu ametokwa na jasho. Kwa hiyo anakula ili mradi ale ajaze tumbo. Na wakati Mtume anasema ma mala ibn adama wi'aan sharran min batnihi, hakujaza mwanadamu chombo ambacho ni shari kuliko tumbo lake. Bihasibi luqaimati yuqimna sulba, inamtosha mtu kula vijitonge vichache vya kuweza kusimamisha mgongo wake. Lakini leo tunakuta Ramadhani nzima watu walikuwa wanahangaika sana na kula, wanahangaika sana na kunywa, badala hata kuhangaika katika ibada. Kuhakikisha Muislamu unakuwa mwadilifu katika kula kwako, kunywa kwako na mavazi yako. Kuna watu wanafanya israfu, wana nguo mpaka zimepitiliza, wakati kuna wengine hawana. Lakini akaendelea akasema, wa fi kulli amri diniyin wa dunyawiyin, na katika kila jambo la kidini pia uwe mwadilifu, na katika mambo ya kidunia uwe mwadilifu. Kuna watu walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakauliza ibada ya Mtume, walivyoelezwa wakajihisi kwamba wao ni watu ambao hawajafikia kiwango, wakatoka na azma. Mmoja akasema, aqumu laila wala arqudu, mimi nitasimama usiku wote na sintolala. Mwingine anasema asumu wala uftiru, mimi nitafunga na sintokaa nifungue. Mwingine akasema ana atafarra'u bil ibada wala atazawaju, mimi nitahakikisha najipwekesha na ibada na wala sintokaa nioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari hizi akawaambia, ana atqakum lillah, mimi ni mcha Mungu kuliko ninyi, lakini sifanyi hayo mnayoyafanya ninyi. Hii ni ghuluu katika dini, ni kupitiliza mipaka katika dini. Ana aqumu laila wa arqud, mimi nasimama usiku na kuna kipindi nalala. Wa asumu wa uftiru, ninafunga na kuna masiku nafungua. Wa atazawaju nisaa, na mimi ninaoa wanawake. Faman raghiba ani sunnati falaisa minni, atakayeenda kinyume na mwenendo wangu huu, basi huyo si katika mimi. Kwa hiyo Muislamu huwezi kuwa mcha Mungu kwa kutengeneza kwenye ubongo wako, kwenye akili yako kwamba nikifanya hivi nitakuwa nimemcha Allah sana, kwamba mimi nitakaa juani niwe nasoma Qur'ani, nisimame kwa mguu mmoja, ndio itakuwa ucha Mungu.
La, mpaka ufanye aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mcha Mungu katika dunia hii anayemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliingia msikitini akakuta kuna kamba imefungwa huku na huku, akauliza hii kamba ni ya nani? Akasema ni ya Zainabu. Akichoka basi anaegemea katika ibada na swali. Akasema hapana, mtu akichoka ni bora apumzike, usifanye ghuluu. Kwa nini? Unapofanya ghuluu itafika mahala unaiacha dini yenyewe, unaacha mambo ya faradhi kwa mambo ambayo si ya faradhi. Kwa hiyo mtu awe kati na kati, uwe mwadilifu. Hiyo ndio istiqama. Nasema fadhalika huwa al-istiqam, huwa siratul mustaqim. Hiyo ndio istiqama na ndio njia iliyonyooka. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shayabatni suratu Hudi, imenitoa mvi mimi surati Hudi. Wa akhawatuha idh unzila fiha, kwa sababu katika surati Hudi kumeteremshwa ndani yake kuna neno la Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirta, simama nyooka kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na yule mwenye kutubia pamoja na wewe, wala tatghau, na wala usiruke mipaka, msikeuke mipaka mliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu bima ta'maluna basiru, hakika yeye kwa yale mnaoyafanya mnaoyatenda anayajua na anayaona vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi zilimtoka kwa kutafakari maneno ya Allah, fastaqim kama umirti. Vipi wewe unachukulia neno istiqama ni jambo rahisi? Kuwa na msimamo ni jambo rahisi. Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo hili ndio ambalo lilikuwa linamfanya yeye atafakari muda wote mpaka akatokwa na mvi, kwa kujua ya kwamba nimepewa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ninatakiwa mimi niwe na msimamo katika hayo yote, nitende niliyoamrishwa na niache niliyoyakatazwa. Leo si tukiambiwa bana kuna wakati wa kujibiwa dua, tunakimbilia kuomba mambo ya kidunia badala ya kuomba istiqama, badala ya kuomba thabati katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja anamwambia Muadh ibn Jabal, wallahi uhibbuka, wallahi wewe ninakupenda sana, ninakupenda. Na kawaida mtu anayempenda mtu basi anampendelea na kheri. Akamwambia la tada'anna fi kulli duburi sala an taqula, usiache katika kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, nipe msaada mimi wa kuweza kukutaja wewe, na niwe ni mtu mwenye shukurani katika kila neema unaofanikiwa, basi uwe na shukurani na kufanya vizuri katika ibada. Na Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekutaka msaada. Hebu wewe tafakari, Mtume anamwambia sahaba huyu kwa sababu anampenda, anamwambia uwe muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kumtaja. Wewe ungefikiri ukiitwa na mtu mkubwa mkubwa akakwambia nakupenda, ungetegemea upewe nini? Akwambia nakujengea nyumba na kununulia gari. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa sababu anajua hili jambo la kumcha Allah si ujeuri wa mtu, si ubabe wa mtu, si nguvu za mtu, Bali ni kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwelekeza sahaba huyu. Suila Sidiqul Umma, Sidiqul Umma wa huwa a'dhamu istiqama, na yeye ndio alikuwa ni mtu ambaye ana istiqama. Aliulizwa kunako istiqama ni nini Abubakar Siddiq, akasema alla tushrika billahi shay'a, usimshirikishe Mungu na kitu chochote, kwa sababu anajua kabisa shiriki inaangamiza kila kitu. Wewe ukishafanya ushirikina, hata kama ukaabudu miezi yote hauwezi ukafanikiwa kamwe. Lakini mtu akiwa na tauhidi, akiwa anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafanyi mambo ya ushirikina, ana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wala in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, wewe Muhammad, ikiwa lau utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi matendo yako yote yataporomoka na utakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivyo kwamba wewe kama utafanya ushirikina ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hatojali kwamba wewe ni nabii, hatojali kwamba wewe ni mtume. Hasara. Ni wangapi leo wanamshirikisha Allah? Ni wangapi leo wanatembea na mabangili ya ushirikina ya uganga? Wameyavaa, unafikiri ni jambo la halali, lakini amekomaa na kufunga na huku anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, istiqama, kuwa na msimamo. Baadhi ya wema waliotangulia waliulizwa, kuna watu yataabaduna wayajtahiduna fi Ramadhan, wanajitahidi na wanaabudu sana katika mwezi wa Ramadhan. Idha kharaja Ramadhan, Ramadhani inapokuwa imeondoka, imeisha, taraku, wanaacha zile ibada walizokuwa wanazifanya. Akasema bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Ubaya ulioje wa watu, ni watu wabaya walioje ambao hawamtambui Allah isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Yani wao hawajui kuna Mungu miezi 11, ila kwenye mwezi wa Ramadhani ndio wanatambua kuna Mungu. Hawa ni watu wabaya. Leo kuna watu wametambua misikiti kwenye mwezi wa Ramadhani, na misikiti yao mikubwa baada ya Ramadhani ni baa. Wapo watu ambao wamesimamisha swala kwenye mwezi wa Ramadhani. Basi ni kumuomba Allah uendelee na istiqama hiyo, lakini usifanye kwamba baada ya Ramadhani unaacha swala. Mmoja katika salafi aliulizwa istiqama ni nini, akasema pale Mwenyezi Mungu aliyosema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma saqamu, asema addu li faraid, ni watu ambao wametekeleza faradhi za Allah, ni watu ambao wametekeleza faradhi za Allah. Na kweli kwamba wewe ukiwa na tauhidi ni faradhi kutekeleza hiyo. Kuwa na tauhidi ni jambo la lazima, ukasimamisha swala ni jambo la lazima, ukafunga mwezi wa Ramadhani ni jambo la lazima, ukatoa zaka ni jambo la lazima, ukaenda kuhiji ni jambo la lazima. Hawa wanaoyafanya haya kinyume chake hawawezi kuyafanya. Kama wewe umeshikamana na tauhidi, umeshikamana na akida sahihi, manake hautokuwa kwenye itikadi ambayo ni potofu. Adul faraid, wametekeleza faradhi. Ndugu yangu Muislamu, usiwe katika watu ambao wanaabudu Ramadhani. Tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo amefaradhisha funga na ndiye ambaye amefaradhisha swala tano Na ndiye ambaye amefaradhisha zaka. Afatuminuna biba'di alkitabi wa takfuruna biba'd, mnaamini baadhi ya hukumu na zingine mnazikataa. Zote zinatoka kwa mmoja ambaye ni Allah, ni amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye Allah ndiyo aliyeamrisha. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal la. Thumma alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba wa ahbaba rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ni al-istiqama. Al-istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusu na watu ambao wameshikamana na haki, wameshikamana na dini, wameshikamana na manhaji ya nubuwa, wameshikamana na manhaji ya utume? Hawa watu watapata nini? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao wamekiri wakasema Allah ndiyo Mola wetu, ndiyo muumbaji wetu, ndiyo mwendesha ulimwengu, ndiyo anayetumiliki sisi, ndiyo anayemiliki riziki yetu. Hawajasema rabbuna Allahu rabbuna Ramadhan, hawakusema Mola wetu ni Ramadhan. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu, mlezi wetu, muumbaji wetu, mwendesha maisha yetu ni Allah. Thumma saqamu, kisha wakawa na msimamo, wakanyoka katika njia iliyokuwa ya sawa, wakasimama kisawasawa. Allah anasema watapewa mwisho mwema. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kutolewa roho zao malaika wanawashukia, malaika wanawateremkia, wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu mnakoenda, mambo ni salama, wala msiwe na huzuni na huku mlikotoka mmeacha familia, mmeacha watoto, mmeacha kadha, msihuzunike. Haya ni maneno wanaambiwa watu waliosimama kisawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nafurahikieni na pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi yani malaika. So kila mtu amewekewa malaika ambao wanamuongoza. Kuna sheitani anakushawishi kwenye ubaya, na kuna mawazo ambayo unayapata mazuri ya kufanya kheri yanatoka katika malaika ambaye amekalifishwa katika kuongoza waja wake. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunaamiliana na nyie hapa duniani. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, na huko akhera pia. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko peponi mnayo vile ambavyo nafsi zenu zinatamani. Yani kuna vitu viliona duniani huku wanatamani kwamba hata peponi wavione. Walakum fiha ma tad'un, na mnayo peponi yale mnayoyataka, yale mnayoyahitaji, chochote unachokihitaji peponi utakipata. Nuzulan ikraman, hii ni ikram ulioandaliwa. Nuzulan min ghafurir rahim, ni ikramu ambayo mtu anakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ni mwenye kusamehe madhambi. Kwa sababu watu wanaoamini wanaomcha Allah haina maana ya kwamba hawakosei. Wanakosea lakini wanatubia. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini. Kwa hiyo waumini ambao walipewa taufiki Ya kuweza kupata toba, ya kuleta istighfari, wakarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yao. Nuzulan min ghafurir rahim, kwa yule ambaye ni mwenye huruma, kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaingiza peponi. Surati Fussilat. Wa fil ahqaf kadhalika yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika ya wale ambao wamesema Mola wetu mlezi wetu ndio Allah, kisha wakawa na istiqama, hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Haya ndiyo malipo ya watu walioishi kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, akhil muslim, usiache ibada uliyokuwa unaifanya. Unaweza ukapunguza kwenye sunna, lakini usiache faradhi, usiache ibada za faradhi aliyokufaradhishia Mola wako. Yani isiwe wewe Muislamu baada ya Ramadhani kuondoka basi umenawa, umeacha kuingia msikitini tena, mpaka sasa hivi mabaa hayana wateja, alafu kumbe ni wewe Muislamu ambaye uko msikitini ndio unategemewa baa ziamke, zichangamke kwa sababu yako wewe Muislamu. Bila shaka utakuwa umejidhalilisha na umeudhalilisha Uislamu. Ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anafanya, anamuomba Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika. Ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Mwenye kuziswarifu nyoyo unavyotaka, uswarifu moyo wangu kila ninapotaka kwenda kwingine, basi mimi nielekee kwenye kukutii. Usiende kwingine ila katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe bado tunalazimika kushikamana na njia iliyonyoka, kushikamana na istiqama, ili tuweze kufanikiwa kuweza kupata mwisho uliokuwa mwema kwa kuyafanya yaliyokuwa mema, kwa kuyafanya yaliyokuwa ya kheri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yake kwa kuyatekeleza yale ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Hakuna maisha yaliyokuwa bora kama maisha ya akhera. Duniani hapa tunapita. Moja katika wema, Al-Hasan al-Basri anasema, i'lam annaka la tuhibbu Allah hatta tuhibba ta'atahu. Jua ya kwamba wewe hutokaa umpende Mungu mpaka upende kumtii. Mpaka upende kumtii Allah. Anachokuamrisha Allah ukalifanya, anachokukataza ukamtii, ukasema nimeacha ya Rabbi. Hauwezi wewe ukawa unampenda Mungu alafu unajeuri, anakuamrisha humtii, anakukataza humsikilizi, haukomeki, hauachi, bado wewe hujampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, dakika hazituruhusu. Katika siku ya Idi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoa maagizo na maelekezo kwa baadhi ya watu na hasa wanawake. Kwa hadithi ya Ummi Atiya radhiallahu anha anasema ya kwamba umirna an nukhrija al-huyyad, tumeamrishwa kuwatoa wanawake walioko kwenye siku zao, yauma liidaini, siku ya Idi mbili tuwatoe, wadhawatil khuduri, na mabinti wale wadogo wadogo waliokaribia kuvunja ungo au wale ambao tayari wameshavunja, tumeamrishwa hawa pia tuwatoe waende, fayashhadna jama'atal muslimin wa da'watahum, wakahudhurie jamaa ya Waislamu na vile vile wakashuhudie dua na maombi, kwa sababu ni siku ya kheri, ni siku ya baraka, na wao waende washiriki. Wayatazila alhuyadu, na wanawake ambao kwenye siku zao Watajitenga an musallahun, na mswala wao na sehemu ya kusalia wao watakaa pembeni. Qalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja baada ya kupata maelekezo haya na mwongozo huu, akasema ya kwamba ihdana laisa laha jilbabun, mmoja wetu hana jilbabu. Mtume, unasema tuwatoe mabinti hawa, wengine tulikuwa hatuwatoi katika nyumba zetu, tunawatoaje ghafla kwenda kuswali Idi? Hawana jalabibu, mmoja wetu hana jalabibu. Wanataka kujua kwamba je, kuna nafasi ya kutoka mwanamke hivi hivi bila jalabibu? Achukue tu kanga mbili, achukue tu lidera na kamtandio, aende akaswali. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema litulbisha sahibatuha min jilbabiha, rawahu Muslim. Avalishwe na dada yake, aazimwe na dada yake jilbabu yake, achukue au aombe kuazima jilbabu kwa ndugu yake, kwa dada yake. Mwanamke wa Kiislamu atoke na vazi la kisheria. Hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza, na ufahamu huu wa kuvaa jalabibu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wa waumini wajiteremshie vizuri jilibabu zao, hilo litawapelekea wajulikane kuwa ni watu wenye kujiheshimu. Jilibabu ni vazi inaanzia juu na teremka chini, ni vazi kubwa, sio kuvaa vivazi vidogo vidogo vyenye kuonyesha mwanamke bodi, mwanamke nyonga, kama mashaitani wanaowashawishi wanawake waonyeshe mili yao. Mwanamke wa Kiislamu anatakuwa avae vazi alilolisema Allah. Aliyeamrisha jalabibu ndio aliyeamrisha funga, ndio aliyeamrisha zaka, ndio aliyeamrisha kutoa kwenda kuhiji. Kwa hiyo usibague amri za Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa wewe si katika waumini, bali ni katika wapinzani wa Allah, ni katika wale ambao ni makafiri wanaopinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri na wala si ombi na wala si ushauri. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqimis.
Halo, assalamu alaikum. Halo, halo.